Yes, bana vipi? Huyu ni dada yetu anaitwa Tomike. Yaani kila baada ya wiki mbili lazima akachukue kipimo cha mimba, hajicheki vipi kama mimba imeingia au la. Ana hamu kinoma ya kupata watoto, lakini kila akijaribu hakuna kitu. I say, kashapima mara kadhaa, yani mara nyingi kinoma, sema hola, hamna kitu. Sasa huyu dada ameolewa na mchizi mmoja ambaye ni daktari, anaitwa Dr. David, ndo huyu hapa. Siku ametulia pale chumbani, wanapiga stori hapa na pale. David anamsifia sana mke wake kwamba anajitahidi sana kwa sababu alifanyiwa interview moja afu mambo yakawa fresh kinoma. Basi wanapiga story pale, wanakumbatiana kitandani wakiwa wanataka kubinuana, mara mchizi anasema bana, mimi tumbo linamuuma, tumbo linamkaba kinoma. Sasa anaishia katikati. Tomike akiwa ametoka, kumbe mchizi ana dawa zake fulani hivi anakunywaga kwa siri na anakunywa pale tu ambapo akitaka kufanya sex. Kwa hiyo siku hiyo inashindikana kabisa kunyooshana magoti, inabidi tu apumzike. Sasa Tomike yeye anafanya kazi ya kupiga picha na anamiliki studio moja kubwa sana. Sema kabla ya kupata studio hii alishawahi kusoma masomo ya udaktari, sema akaishia mwaka wa 6. Wakati anataka tu kumaliza mambo yakaenda ndivyo sivyo, akajikuta ametemwa nje ya chuo. Kwa hiyo hakufanikiwa kumaliza masomo ya udaktari, akaamua ajiingize kwenye biashara ya kupiga picha. Sasa siku hii wanampiga picha dada mmoja hivi ambaye ni modo, umeona, na Tomike ameshika kamera na yuko na rafiki yake anaitwa Susan. Susan yeye ni mjamzito. Walivyomaliza kupiga picha, mara muda si mrefu anaingia mchizi mmoja jina anaitwa Clement. Huyu mchizi bana ni ex wake Tomike. Sema mchizi alizinguaga wakati fulani hivi, kwa hiyo akawa ameachana na Tomike. Amekuja kumwomba msamaha, sema Tomike amezingua, hataki kabisa kuongea hadi na mshikaji. Umeona, mshikaji inabidi ajikate, anaondoka pale. Sema Susan anaanza kumuuliza huyo nani? Tomike anasema wewe sijali, achana naye, huyo ni wa zamani, ameshapita. Basi Susan inabidi atulie, afu sema Tomike anafurahi kinoma na anaona wivu kwamba rafiki yake ni mjamzito FM, amejaribu mara kadhaa ameshindwa. Umeona? Haya, Tomike na Susan wanaendelea kupiga story kinoma, wanafurahi kinoma pamoja, afu anasifiana. Tomike anamsifia kinoma Susan na anamshukuru sana kwa kuwa rafiki yake wa ukweli kabisa na wa karibu. Basi maisha yanaendelea. Usiku akiwa anajiandaa kulala, Tomike hana raha kabisa. Mchizi akimkuta pale anamuuliza, vipi mama, mbona kama hauko sawa? Demu anasema bana, mimi nataka mtoto. Mchizi akisikia kuhusu mtoto anakuwa mnyonge sana, anaanza kumbembeleza na anapiga kona nyingi kinoma. Kumbe mchizi bana hataki kupata mtoto na huyu demu, sijui kwa nini yani. Umeona? Basi demu ananuna kinoma, mara analala pale. Mchizi anaona kama amezingua hivi, afa anaanza kumkisi ili amrudishe demu kwenye mood. Anamkisi anamkisi, afu minala inasimama. Baada ya minala kusimama, anamwaga demu, bwana mimi naenda kukojoa. Anaenda kule bafuni, anapiga kidonge chake nini maisha, afu anarudi pale kitandani. Akifika kitandani demu kashasinzia. Analaumu kinoma, sema ndo hivyo, hamna namna tena. Siku kama mbili zinapita hivi, Tomike akiwa zake ofisini, mara anashangaa na kuja kuitwa na msaidizi wake kwamba kuna mtu anahitaji kuonana naye. Kufika kuonana na huyo mgeni, anamkuta Clement amefika pale. Tomike ana mind kinoma. Kama ningefahamu kwamba ni wewe ndio unayeniita nisingekuja kabisa. Umekuja kufuata nini? Chiza anasema sikiliza Tomike, kwanza naomba unisamehe, lakini naomba unisikilize. Mimi hapa nimekuja tuweke mambo sawa. Tunajua tayari tumechaguliwa kuingia dili la ile kampuni kutoka Marekani, kwa hiyo inabidi tuweke mambo sawa. Kumbe hawa watu bwana wamechaguliwa kuingia kwenye dili moja ambao walikuwa wanatakiwa kufanya kazi pamoja kabisa na watu wa Marekani. Sasa Clement amekuja ofisini kwa huyu dada ili waweke mambo sawa ili waweze kufanya kazi kwa pamoja. Demu haelewi kabisa, anakaa pale chini afu then baada ya kudiscuss mambo gani waweze kufanya, wanaanza kulaumiana. Demu anamlaumu kinoma mchizi kwa kitu alichomfanyia wakiwa chuoni. Anashindwa namna gani ya kusema, anazidi tu kuomba msamaha. Demu anazidi kumkazia afu mwishoni anaambia sasa mimi siwezi kufanya kazi na wewe hata siku moja. Mimi naomba tu utoke humo ndani. Mwanangu sijui mchizi alifanyaje bana. Basi hana namna, mchizi mdogo mdogo huyo anaamka afu anaamsha. Baada ya kazi Tomike anarudi zake sasa nyumbani. Kafika pale nyumbani, kufungua hivi mlango kakuta maua yamepangwa kuanzia mlangoni kwenda mpaka chumbani. Anayafuata mdogo mdogo huko anaita David. David, David yuko pale amemsubiria nini mtoto. Umeona bwana, kamchomolea ua akampatia pale, kamvuta taratibu afu kamchapa kisi moja. Umeona siku hiyo wakanyoshana magoti fresh kinoma. Sema sasa siku hiyo Tomike inabidi amwambie mume wake kwamba bwana, leo mchana bwana Clement alikuja ofisini akawa amenipa dili nono sana la kufanya kazi na watu wa Marekani. Clement na David wanafahamiana kinoma, yani wanafahamiana walipotoka na wamesoma pamoja. Mchizi alivyosikia kwamba Clement amekuja ofisini akaanza kumind pale. Akamwambia Clement amekuja ofisini, hilo dili alilokupa ni dili la namna gani? Sasa mimi sitaki ulifanye. Demu akasema hapana, mimi hapa nafikiria kweli kutokulifanya, lakini Sasa huwezi ukanipangia nini nifanye kwenye biashara yangu. Anaanza kupandishiana pale maneno. Umeona mtu na mke wake wanapandishiana pale maneno, mchizi anaamka huyo anataka kusepa hivi. Demu ana mind kinoma, anaanza kumind, anasema huwezi ukanipangia mimi maisha yangu kwenye biashara yangu, hujui nimetoka sehemu gani mpaka nimefika hapa. Haya sasa mtu na mke wake hao. Siku mbili zinapita hivi, simu zinarindima nyingi sana zinadondoka ofisini kwa Tomike kutoka kwa waandishi wa habari, kwa sababu kuna habari ambayo imesambaa kinoma na ina trend kinoma pale town. Ofisi ya Tomike, yani ile photo studio, pamoja na kampuni ya Pan African ya mtu mzima Clement, na zinaunganishwa na kampuni moja kubwa sana ya pale nchini Marekani. Hiyo habari inakuwa ni kubwa kinoma, afu inasambaa kila sehemu. Wanampigia simu kinoma Tomike. Tomike inabidi ahakikishe kuingia mtandaoni, da, anaona ni kweli. Anazidi kuchanganyikiwa kwa sababu siku mbili zilizopita ametoka kugombana na mume wake kisa kushirikiana yeye na Clement. Sema aliyefanya habari iende viral kiasi hicho ni Clement mwenyewe. Da, demu ana mind kinoma, anachukua simu anavuta waya kwa Clement, anaanza kumfokea kinoma, hakuna hata majadiliano. Mimi nimesema sitaki kufanya kazi na wewe, nimeshasema sitaki kufanya kazi na wewe, wewe fanya tu kazi zako, lakini mimi sitaki, usiniweke kabisa kwenye huo mpango. Clement anamwambia sikiliza Tomike, ili dili ni kubwa sana kwako, tutapiga hela kinoma mwanangu, wewe sikiliza, tulia, hizo mambo zetu mimi na wewe tuweke pembeni, mimi nakwambia tutapiga hela moja ndefu kinoma. Yani demu hata haelewi, anamfokea kinoma afu anakata simu. Chizi Clement hana la kufanya, inabidi tu atulie bana. Huku nako nyumbani mzee David akiwa ametulia pale mezani anachekicheki simu, mara inaingia habari ile ile ambayo waandishi wa habari wanaifuatilia, inazidi kutrend, inamfikia hiyo habari, inamfikia hiyo habari kwamba mke wake sasa anashirikiana na kampuni ya Clement. Da, anacheki ile habari afu inamkata kinoma, yani anasikitika kinoma afu ana mind kichizi, umeona? Haya, muda si mrefu mwanangu Tomike akiwa ametulia sehemu fulani hivi, mara anapokea ka ujumbe kafupi kutoka kwenye moja ya kampuni kubwa sana barani Afrika ambayo inajishughulisha na masuala ya upigaji picha, likimtaka athibitishe usajili wake, maana linampatia dili moja kubwa sana, na hii yote ni kwa sababu ya ile habari ambayo ili trend ya kufanya kazi pamoja na kampuni ya Pan African ya mtu mzima Clement. Demo anafurahi kinoma, maana ilikuwa ni moja ya ndoto yake kufanya kazi na kampuni kubwa kama hiyo ambayo imemtumia message. Anafurahi kinoma. Sasa da, anafanyaje? Sema anachukua simu moja kwa moja anamvutia Clement. Rrr, Clement huyu hapa yuko kwenye ndinga, anaangalia simu anasema kuna nini tena hapa? Mbona anapokea afu anamwambia vipi tena Tomike, mbona simu tena? Tomike sasa anakuwa mpole afu anaanza kujinyenyekeza pale, anambembeleza pale, sauti ishakuwa ya upole. Clement vipi? Akasema fresh. Uko wapi? Niko naendesha gari naenda ofisini. Clement nashukuru sana. Akasema unashukuru nini? Mimi nataka tufanye kazi. Kwa nini? Nimeona kuna habari moja imetrend, maana mimi na wewe tukifanya kazi itapata dili moja kubwa sana ya kampuni ya upigaji picha barani Afrika. Clement naye anafurahi kinoma, anasema hongera sana, mimi nilikwambia, umeona eh? Kwa hiyo tulia tufanye kazi sasa kwa pamoja. Basi demo anafurahi kinoma, afu maisha yanazidi kuendelea. Haya, sasa hao wawili inabidi wafanye kazi pamoja ofisini. Du, sijui itakuwaje. Umeona eh? Baada ya kazi Tomike huyu hapa anafika nyumbani pale, afu anamkuta mume wake kamaindi kinoma. Sikashapata taarifa kwamba mke wake anashirikiana na Clement, amkuta pale kamaindi kinoma. Demo anamwambia babe vipi? Chikaji hata haelewi yani. Mwambie wewe nilikukataza usifanye kazi na Clement, vipi imekuwaje? Demo anasema sikiliza, mimi imebidi nikubali kwa sababu nimepata dili moja jingine kubwa zaidi kupitia kampuni ya Clement. Mchizi hataki kuelewa, anasema mimi sitaki ufanye kazi na Clement, nishakwambia. Kila siku tunagombana kuhusu hilo swala, lakini mbona tuelewani? Sasa demo anamwambia sikiliza, wanaanza kulaumiana pale. Demo ana mind sasa na yeye. Anamuuliza sikiliza, mbona nimefanya kazi na wanaume wengi lakini ni mimi kufanya kazi na Clement mbona inakunyima raha sana? Wewe unafikiri kuna shida gani itakuwa? Mchizi anamwambia sikiliza, mimi nasema sitaki ufanye kazi na Clement. Umenisikia? Demo ana mind kinoma, afu anakuja juu sasa anambia sasa sikiliza, mimi nitafanya kazi na Clement kwa sababu issue ambayo nimeipata ni kubwa zaidi na nilikuwa nikifukuzia maisha yangu yote, kwa hiyo siwezi kuacha kufanya kazi na Clement, lazima nifanye kazi naye. Mchizi anasema unataka ufanye kazi naye eh? Haya poa. Basi sasa itabidi uchague kati ya mimi mume wako na hiyo kazi yako. Afu mchizi huyo demu inamuia vigumu kinoma. Sema kati anabishana kuna mkoba ulidondoka pale. Sasa Tomike anauokota, anaona kuna kikopo fulani hivi ndani yake kuna dawa. Anakiangalia kinoma afu anakiweka kwenye mkoba. Umeona? Kesho yake sasa wako ofisini Tomike pamoja na Clement wamekaa pale wanafanya kazi. Umeona? Maisha yanaendelea, maisha yanaendelea. Da, watatoboa kweli hawa, wanaangaliana kinoma mara mara wanamshikana mikono, mara wanaangaliana, wanapiga story, wanacheka kinoma. Sema Clement anamwalika Tomike waende lunch pamoja. Demo anavunga vunga pale, mara anamwangalia mchizi afu anasema okay, tutaenda. Mara kidogo ameshatoka out nino na kula lunch pale pamoja, wanapiga story. Kumbe David alikuwa ashawaona wameenda sehemu gani, mara huyo hapa naye kafika. Sasa David na Clement wanafahamiana, sema Tomike hajui. Afu David kufika pale anaanza kurusha maneno ya kumnanga mchizi, anamwambia vipi mwanangu eh? Mimi nikajua ushapotea tangia kipindi kile tulivyokutana. Mchizi anasema afu David anapotezea.
Anamwambia nilikuwa nakutania bana, vipi shwari? Kuna issue gani hapa? Mbona umetoka out? Kwa nini usingekuja nyumbani ukaja na familia yako na nini? Clement anamwambia bana mimi sijaoa. Mchizi anamwambia kwa nini hujaoa mpaka sasa hivi? Sasa Tomike yale maswali ya David anavyomuuliza Clement yanazidi kumchanganya akili, afa anaona mbona kama sio poa mume wake anachokifanya. Anamwambia David, please, huyu ni mgeni. Sema sikiliza, mimi najitahidi kuwa rafiki wa mgeni wako. Si unakula? Wewe endelea kumaliza msosi, kula na pilipili zako afu baadaye tutakutana nyumbani. Wanapiga piga pale story. Clement, David anazidi kurusha maneno. Clement amechill tu, ametulia. Umeona? David anarusha maneno pale, mara anapiga kisi mke wake afu huyo anaondoka na waaga. Basi pale da kama hali imeharibika kabisa. Sema Tomike inabidi naye aage amfuate mchizi. Kufika sasa nyumbani moto unawaka. David anamlaumu mke wake, anamwambia wewe, mimi nishakwambia sitaki kufanya kazi. Hivyo mmerudiana na wewe mshikaji? Mnalala pamoja, si ndio? Mnalala pamoja. Demo anasema, kwa hiyo unaniforce kwamba mimi nalala pamoja? Ndio, mimi nalala naye sasa. Nimelala naye tangia niko chuoni mpaka sasa hivi nalala naye. Mimi nimeshakwambia sitoki na yule mtu, unaniforce. Ndio nalala naye sasa, utajua mwenyewe cha kufanya. Wanamaindiana kinoma, afu David da hiyo inamkata kinoma. Dem naye akili imeshamluka sasa, moto umeshapanda kichwani. Moto umeshapanda kichwani hapa, anaona hapa siwezi mimi kulala hapa, shazinguana. Demu anachukua funguo zake anasepa, ila anataka kusepa hivi. David anamwambia wewe unaenda wapi? Demu anasema utajua mwenyewe, achana na mimi, nenda kwa Clement mimi. Dem katoka zake nje huyo, kapanda kwenye gari kasepa. Akiwa kwenye gari anaenda moja kwa moja kwa rafiki yake Susan, afa anamkosa. Sema anarudi kwenye gari anampigia sasa simu Susan. Susan, nimefika pale nyumbani kwako wewe bana haupo, nimeambiwa umehama. Tangia miezi miwili imepita. Vipi umehamia wapi shosti wangu afu hujaniambia? Susan anamwambia, mimi nimehama kweli na nilikuwa sijakwambia. Ile kabla hajamaliza kuongea simu inakata pa, mtandao umezingua. Anajaribu kupiga tena, sema Susan anashindwa kupatikana kabisa. Basi inabidi tu arudi nyumbani, anarudi zake pale nyumbani, anaoshaosha vyombo pale, afu usiku inapita. Sasa kesho yake asubuhi ameamka asubuhi kabisa, kamwandalia mume wake chai fresh, afu anamuita babe, babe njoo unywe chai. Mchizi anasema nakuja. Babe njoo, nakuja, nipe dakika 5 nakuja. Sasa dem baada ya kuona kwamba mchizi atachelewa kuja kama dakika 5 hivi, anaona kuna mkoba wa David huko kwenye kiti pale. Anafungua, anatoa kile kikopa ambacho kilikuwa kina dawa, anachukua dawa moja anaweka mfukoni. Afu huyo anaenda zake ofisini. Kufika pale ofisini inabidi aanze kugugo. Hili ni dawa gani? Kugugo hivi anapata taarifa kwamba ile ni dawa ambayo inatumika kuua mbegu za kiume pale unapotaka kufanya sex, ili tu usije ukampatia mtoto wa watu bendi. Demu inamuumiza kinoma hiyo. Anafikiria kinoma, afu muda si mrefu anapita kwenye akaunti zake, anaona kama kuna milioni 7.5 hivi imetoka kwenye akaunti yake, afu yeye hana taarifa. Inabidi wavutie waya benki pale. Piga simu benki pale, benki anamwambia bwana, ni kweli kuna kiasi cha shilingi milioni 7.5 kimetolewa miezi miwili iliyopita. Demu anauliza mimi mbona sijatoa hiyo pesa, nani katoa? Jina imeonyesha ni nani hapa? Benki anamwambia bwana, aliyekuja kutoa anaitwa David Okoye, naamini utakuwa unamfahamu. Demu anashtuka baada ya kusikia David Okoye, maana ni mume wake, afu demu hajui kama kile kiasi cha pesa kilitolewa. Anashtuka kinoma, anafasema David Okoye, basi haina shida, basi nimeshaelewa. Sema ile issue inamuumiza kinoma Tomike. Umeona moto unaanza kuwaka sasa. Tomike anafika moja kwa moja mpaka nyumbani kwake Clement. Wamekaa pale wanapiga story, maana Tomike nyumbani hamu hana kabisa, raha hana. Sema hata nyumbani kwa Clement pale anaonekana hana raha kabisa. Clement anamuuliza vipi mama, mbona hivyo? Mbona unaonekana kama huna raha? Demu anamwambia mwanangu, mimi sina raha kabisa kiukweli. Kwanza wewe ulinisababisha mimi maisha yangu kuwa mabaya mpaka sasa hivi nimefikia hatua. Demu anaanza kumlaumu kinoma mshikaji kwa sababu Clement ndio sababu ya Tomike kufukuzwa chuoni na alikuwa mwaka wa 6 kabisa. Afu mchizi wakati huo yeye alikuwa mwaka wa pili. Wakati huko mwaka wa pili Clement alipewa karatasi ya majibu na Tomike. Mwalimu alivyomdaka mchizi, mchizi akasema moja kwa moja bana Tomike ndo anigea, akafukuzwa chuo kwa sababu alikuwa ni mwaka wa 6 na mchizi alikuwa bado mwaka wa pili. Tomike ana mind kinoma Clement kwamba yeye ndo amesababisha pale. Clement anamuomba msamaha kinoma. Tomike, I'm so sorry. Yaani ni kweli nilikuwa mjinga kabisa mpaka kufikia hiyo hatua ya kusema. Yaani I'm so so sorry. Lakini hata mwenyewe Clement haikuchukua muda naye akafukuzwa chuo kwa sababu pia naye alicheza blanda moja chuoni, kabidi atolewe chuoni. Kwa hiyo pia na yeye masomo yakaishia pale ya udaktari. Wanapiga story pale, mchizi anamuomba msamaha sana. Sema Clement anamwambia sikiliza, mimi sasa hivi na furaha kwa sababu umeshaolewa na una pesa afu maisha yanaenda. Demu anamwambia nisikiliza, kuwa na pesa na kuolewa sio shida, lakini mimi sina furaha kabisa. Demu anaonekana kuwa mnyonge kinoma, anamvuta taratibu, anakumbatiana pale. Da, DX hawa. Haya, ngoja tuone. Anamshika taratibu, anaangalia na mara kidogo anataka kuchapana kisi hivi. Simu inaingia. David huyu hapa anapiga simu. Clement anapokea. Nani mwanangu? Sasa mimi David. Wanajua ni David, wanashtuka pale. Clement anamweka loudspeaker, afu David anamwambia sikiliza brother Clement. Bwana kwanza I'm so sorry kuhusu ile siku ambayo tulikutana kule mkiwa mnakula lunch. Ninachokuomba kwa sababu nakuomba msamaha, ufike nyumbani kwangu ili tupate chakula cha pamoja, mimi na mke wangu pamoja na familia yangu. Nakuomba sana samahani rafiki yangu. Samahani sana bro. Siku ya Ijumaa naomba ufike pale nyumbani tupate chakula kwa pamoja. Clement anaitikia na anakubali kwa kusitasita. Anasema Fresh bro, haina noma, mimi nitakuja wala usijali. Kipindi hicho dem naye anasikiliza pale, umeona? Dem baada ya kuona vile inabidi aage na yeye huyo kasepa. Afika pale nyumbani kamkuta David, kamwandalia msosi vizuri, kampikia vizuri kabisa, akamwambia sikiliza mama, kaa hapo chini leo uenjoy, nimekupikia wewe, yani wewe leo wewe ni bosi. Dem kakaa pale chini anaogopa ogopa pale, anasema kuna nini tena? Chizi anamwambia sikilizeni, wewe tulia kabisa, usijali, kila kitu kitakuwa poa leo. Yaani mimi sitaki uguse hata kitu kimoja leo, nitapika, nitafua, nitaosha vyombo mimi mwenyewe. Dem anacheka cheka pale, anafurahi kinoma, maana mume wake amemsurprise. Wanakaa pale chini wanaanza kula. Sema sasa mchizi anamuuliza Dem, vipi kazi yenu inaendeleaje wewe na Clement? Dem anasema kazi inaendelea tu vizuri, tumekuwa tukifanya jitihada za hapa na pale, maana tunatakiwa tusafiri. Mchizi kusikia tena tunatakiwa tusafiri, tunatakiwa msafiri mwende wapi tena? Dem anamwambia tunatakiwa tusafiri kwenda kwenye nchi mbalimbali, Botswana, Mali, Tanzania na sehemu nyingine nyingi. David anasema kwa hiyo mnatakiwa usafiri, yani wewe na ex wako ndo mnasafiri kwa pamoja, si ndio? Dem anamwambia sikiliza, ni kwa sababu ya kazi, natakiwa tusafiri ndani ya wiki 3. Mchizi anasema haiwezekani. Wiki 3 huko na ex wako kweli? Mimi siamini kama mnasafiri. Mimi sitaki uende hiyo safari. Wanaanza kubishana tena pale. Sasa ile anamwambia mimi ni kwa ajili ya kazi, sio kwa sababu ya mambo mengine unayofikiria. Akasema sitaki. Sasa Demu anamwambia sikiliza, mimi mbona nimesafiri mara nyingi tu lakini uko umind. Au kwa sababu nasafiri na Clement ndio maana nakukata saa. Mchizi anapandisha sauti sasa. Mimi najua leo ulikuwa kwa Clement. Kama unabisha sema. Demu hiyo inamweka kuwa uoga. Sema huyu jamaa amejuaje? Umeona? Inamweka kuoga, macho anatumbua kinoma, maana anasema huyu jamaa ni noma, usikute ananifuatilia huyu. Sema mchizi anaanza tena kupoa, anamwambia sikiliza mama, samahani sana, nilikuwa sina mpango kabisa wa kukufokea leo. Sema kwa sababu nakupenda sana ndio maana. Samahani sana, yani samahani. Anazidi kumwomba msamaha pale, anapiga magoti kabisa, anamkumbatia mke wake. Sema mke wake kiuoga uoga vile anamkumbatia, anambusu, lakini yani akili haipo kabisa. Wanakumbatiana pale, sema hamna, yani haipo. Muona bwana. Kesho yake sasa asubuhi Tomike yuko ofisini, mara Susan naye huyu hapa amefika ofisini pale, amekuja kumtembelea. Tomike sema amemind kinoma, amemind kishosti shosti ile. Sema yeye rafiki yangu kweli, mimi nimekupigia sana simu afu upokei. Umehama nyumbani kwako afu hata uniambii kweli. Susan anasema bwana samahani sana. Yaani kuna mambo tu yaliingiliana ndio maana, nisamee sana rafiki yangu. Sawa? Nisamee sana rafiki yangu. Basi Tomike anasema fresh, haina noma. Ehe, niambie mambo yanaendaje? Akasema fresh. Vipi James anakuja lini? Susan anasema anakuja mwezi ujao. Tomike anashangaa anasema anakuja mwezi ujao. Anakuja mwezi ujao wakati wewe unajifungua ndani ya wiki 2 zinazofuata. Sasa anakuja, we mwache tu bwana, si unajua mikataba ameongezewa mkataba ndio maana atachelewa kuja. Tomike anasema basi haina shida bwana, hamna shida, lakini kwa sababu mimi nipo wala hamna tatizo. Basi wanapiga story pale, maisha yanaendelea. Umeona? Haya sasa Ijumaa hii hapa imeshafika. Tomike na David wanapika pale, wameshamaliza kupika, wanatenga chakula mezani huko wanataniana kinoma. Umeona, wanafurahi pamoja. Mara kidogo anasikia mlango unagongwa. Kiki kiki. David anaenda kufungua hivi, anaingia Susan ndani. He, anashangaa vipi tena eh? Karibu sana Susan, sijakuona siku nyingi sana. Karibu. Susan anafurahi kinoma, maingia pale. Tomike naye huyo hapa. Rafiki yangu Shosti, karibu. Anaingia pale anakumbatiana nini, anamkaribisha mezani pale. Karibu sana. Umetusurprise, karibu sana. Basi bana, Susan anakaa pale chini. Sema David anamuuliza Tomike, Tomike, vipi kuhusu Clement? Mbona hajafika Sema kwa kweli sifahamu. Labda inawezekana, labda kama amebanwa na kazi kazi. Hebu ngoja nimpigie. Ngoja nichukue simu yangu nimpigie. David anaunga mkono pale. Hebu chukua simu umpigie bana. Umeona? Akiwa anatoka hivi David anamwambia Tomike, unaenda wapi? Njoo kwanza hapa unipige kisi bana. Anakuja pale anamchapa kisi afu anaenda zake. Akiwa amepanda kule juu, akiwa ameenda kutafuta simu yake. Kumbe David na Susan bana wanatoka pamoja, ni Shem darling hao, wanabinuana kisirisiri, afu David ameshamchapa Susan bendi. Kwa hiyo bendi ni ya mzee David. Umeona bana? Sasa David anamwambia, oya, wewe Susan vipi? Mbona unakuja bila taarifa wewe? Kuna shida gani? Susan anamwambia sikiliza, mimi nimekutumia message sana, angalia simu yako. Mchizi kucheki hivi, anaona kuna message ya kutosha na masimu ya kutosha. Anamwambia hapa tumeharibu kabisa. Sasa sikiliza, tulia hivyo hivyo, usipige makelele wala nini, kila kitu kitakuwa sawa. Umeona? Wametulia pale. Haya, Tomike alivyorudi, karudi na tray ambayo ameweka makaratasi makaratasi fulani hivi, kaweka pale mezani. Alafu kawaambia jamani, nimemwambia Clement asije kwa sababu kuna kitu cha kifamilia inabidi tukidiscuss kidogo. Wanaanza kuangaliana pale, alafu Demu anasema, sasa tuanzie wapi? Anaanza kumwambia sasa sikiliza David, mimi nimegundua kwamba wewe ulikuwa unanitandika hela, ulikuwa unanipiga hela zangu, si ndio? Na nilipata hiyo taarifa kutoka benki. Lakini issue sio hiyo. Issue ni kwamba mimi na wewe tulikutana kwenye birthday ya Susan, si ndio? Na Susan nikakuuliza kabisa kwamba David vipi, ana mtu? Ukaniambia yuko single, si ndio?
Ndio? Mimi nikaingia moja kwa moja tukafunga ndoa, maisha yakaendelea. Lakini miezi 4 imepita nyuma, kumbe nyie mmefunga ndoa alafu na mjaniambia. Kwa nini hamkunialika rafiki zangu eh? Kumbe watu walifunga ndoa Tomike alipokuwa yuko safarini ya kisirisiri. Umeona eh? Wakafunga ndoa ikamuumiza kinoma, akawapatia pale picha walizopiga wakati wanafunga ndoa. Umeona? Ikamuumiza kinoma, afa akaenda kwenye hatua ya pili. Akatoa pasipoti za kusafiria. Afa akamwambia hivi, sikilizeni jamani. Yaani kweli kumbe na nyinyi mlikuwa mnataka msafiri kabisa, si ndio? Kwa baada ya kufunga ndoa mlikuwa mnataka kusafiri kabisa. Na ndio maana Susan nilikuuliza siku ulivyokuja kazini pale kwamba James anakuja lini? Kumbe James unamaanisha ni huyu David. Na nilivyokuuliza ukaanza kujikanyaga kanyaga kwa sababu tayari nilikuwa nishajua kila kitu ambacho mlikuwa mnataka kukifanya. Nilikuuliza tukimtego. Na afu sasa hivi unatumbua macho. Passport mnaenda Uingereza kabisa, si ndio? Na wewe David nimefahamu kumbe ulipata kazi ya Uingereza ndio maana mnataka muondoke, si ndio? Kitu cha tatu akatoa kile kikopo ambacho kiko kina dawa. Akamwambia sikiliza David, wewe ni daktari lakini uko unazitumia hizi dawa ili mimi tu nisipate ujauzito, si ndio? Sijajua sababu ni nini, lakini naamini sababu ilikuwa ni kwamba hutaki kupata mtoto wa pili, si ndio? Ingekutesa maishani. Kwa ndio maana uko unazitumia hizi. Wewe ni daktari mtu mzima kabisa na unajua kabisa madhara ya hizi dawa, lakini unatumia tu, si ndio? Akamtupia pale, maana roho imemuuma kinoma. Ishu ya mwisho kabisa akamtolea karatasi akamwambia sikiliza, hii karatasi inaonyesha miamala yote ambayo ulikuwa unaifanya na mpaka sasa hivi umeweza kuniibia shilingi milioni 75 kutoka kwenye akaunti yangu. Nilikuwa sijakwambia tu, lakini nimeweza kuzirudisha pesa zangu zote, na naamini hizo milioni 75 ulikuwa unataka utoke na huyu na hiki kicheche, si ndio? Mwende zenu Ulaya, mniache mimi nikiwa bankrupt, yani nikiwa maskini kabisa, si ndio? Sasa nimeshajua ninachotaka kuambia kwamba nimemwambia Clement asije ili asije akadhurika na sumu ambayo nimewekea kwenye chakula. Kusikia sumu akaanza kukohoa pale kaka kaka. Afu demu anacheka kinoma, ambia sikilizeni nyie, sijaweka sumu wala nini, nilikuwa nawatania tu. Kumbe mnaogopa kufa eh? Demu anaongea kwa hasira, anaongea kwa furaha lakini anaongea kwa hasira. Umeona kikulacho mwanangu kinguoni mwako. Huyu rafiki yake kabisa, best friend kabisa. Afu na huyu ni mume wake kabisa, sema ndio hivyo mwanangu. Umeona demu anaumia kinoma, sema kumbe nyie mlikuwa mna lenu moja, si ndio? Sasa ninachotaka, naomba mtoke humu ndani. Sitaki kabisa kuwaona. Naomba mtoke. Demu ana mind pale. Inabidi waamke wasepe zao. Umeona bwana? Haya, demu anakaa pale chini anazidi kucheka kinoma. Sema anacheka huku anaumia rohoni, anaumia kinoma, mara anacheka mpaka analia, anaanza na kulia bana. Umeona? Afu hayo yote anayaandika kwenye kitabu chake. Da, mwanangu ni noma kabisa. Na aliye sponsor kabisa hiki kitabu ili kitoke ni mtu mzima Clement. Afu Clement na Tomike wamesharudiana tayari. Umeona? Afu maisha yanakuwa mazuri sana. Hii mwanangu ni mwanzo mwisho, full recap kabisa. Umeona? Ili dude tunakuwa tumelimaliza. Da, noma mwanangu. Sisi mwanangu pia tunapatikana TikTok. Chini hapo nimeweka link itatupeleka moja kwa moja mpaka kwenye akaunti yetu ya TikTok. Pale tunakuwa tunapost vitu vingi sana. Kwa karibu jumuike na familia ya 4 FLiX. Ebanaeee, mpaka wakati ujao. Hii ni 4 FLiX, sikiliza tukusimulie story kali hatari.